اللهم أنت ربي وخالقي ورازقي وولي، وإليك مأواي ومرجعي، وإذا دعوتك فمن كرمك لا تحرمني، وإذا جاء أجلي فبلطفك ثبتني قبل أن تقبضني، وإذا وقفت للحساب فبجودك عاملني، وإذا عرضت علي ذنوبي فاعف عني، وإذا شهدت علي أعضائي فبسترك استرني، وإن لم أكن أهلا للعفو فبرحمتك اعف عني، وبشفاعة الحبيب المصطفى أكرمني، من فضلك وجودك لا تحرمني. إلهي أجب دعائي ولا تخيب رجائي، إليك مأواي ومرجعي، وإذا دعوتك فمن كرمك لا تحرمني، وإذا جاء أجلي فبلطفك ثبتني قبل أن تقبضني، وإذا وقفت للحساب فبجودك عاملني، وإذا عرضت علي ذنوبي فاعف عني، وإذا شهدت علي أعضائي فبسترك استرني، وإن لم أكن أهلا للعفو فبرحمتك اعف عني، وبشفاعة الحبيب المصطفى أكرمني، من فضلك وجودك لا تحرمني. إلهي أجب دعائي ولا تخيب رجائي، والحمد لله رب العالمين.
Jim ile ni jim, sio jim. Tupo hapo. Sisi tuna dada yetu anaitwa Kazija, sio Kazija. Tuna makuku madume tunaita nani? Majogoo, sio majogoo. Taka zetu tunatupa majani, sio majani. Hata maji yetu ya kunywa ni maji, sio maji. Tupo hapo tofauti ya harfi na rejea hapa. Mwaka 2011 nakumbuka, wala kumi. Nafsi yangu nilipata mwanafunzi kutoka nchi ya Sham, jina lake lilikuwa mpaka katika ofisi zao, anaitwa Abdul Mun'im. Alikuja kutaka kusoma juzuu ya amma tu, tukatoka a'udhu billah, nikamwambia hebu sema ja, anasema ja. Huifahamu ja? Ja. Nilikuwa naye idha ja na idha ja. Fungueni vitabu vya wanachuoni wa lugha, nitakwambia jishi ni lahaja ya watu wa Sham. Hata umkate roho Mshamu hakutamkii jim, atakutamkia jim. Ila moja. La pili, mfano wa Yaman, baadhi yao mfano kama Yaman ya kusini, jim kama si msomi haipati, anaitamka kwa ya yim. Kama ilivyokuwa qaf, hawezi kutamka qaf, anaweza akatapika kwa gaf. Ngoja asalishe ihdina siratal mustaqim, jim. Hiyo ni mwarabu safi. Kwa hiyo hii ni harfi ya jim. Harfi ya jim hizi ni harfi zinaitwa shadidu majhura. Shadidu majhura wanachotuambia kwamba shida inhabasa saut, aljahru inhabasa nafas, itakapokuwa pumzi zako halafu na sauti yako haitakiwi kutoka, hiyo ni harfi ngumu sana. Ndio maana kuna harfi zinaitwa qalqala. Ukifuata silsila maana ya qalqala ni sauti mutari, sauti ya qirab ni sasa na mtu ambaye kaika chungu katika jiko alafu kachochea moto, inapoanza kuchemua inachemka kwa kasi. Kwa hiyo zile harfi zilikuwa shadidu majhura pamoja na hamza, niko na kutia moja imetoka katika neno qalqala hamza. Ukisoma iqra bi, ukija iqra, mtume bila kuuliza kakusomesha nani, utamtaja mwalimu wako. Ile ni iqra bismi rabbik, isitokeze hamza kwa sababu hamza sio katika harfu qalqala. Ile moja ni shadidu majhur.
Kwa hiyo jim, qaf, ta, ba na nini na dal, harfi tano tunaita qutubu jadi. Qutubu jadi hizi ni harfi ambazo ni kwa mwanzo ukitamka hazitoki. Mfano, qul a'udhu bi rabbil falaq, iko hivyo asli ya qalqala ikaepusha. Qul a'udhu bi rabbil falaq was-samai dhatil buruj, sio sh, kwa sababu hii ni hii inaitwa hams. Hams ni kuvuja pumzi. Mwenyezi Mungu anatuambia wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Hamsa inachota kwenye sauti za pumzi tu, hii ndio hamsa. Kwa hiyo harfi za hamsi ni 10, ikiwemo fa. Fa ukitamka ndipo harfi ambayo toka pamoja na jim ya iya ni shadidu maana ni Allah subhanahu anatuambia rakhawatu majhura, halafu pana shin. Shin ni rakhawatu mahamusa, ash kinyume na ash. Kwa hiyo hii inapotamka, nilivyopokea mimi kwa mwalimu wangu aliniandikia kwamba kaenda mpaka kwa Mtume sallam, kaniambia nitamke jini. Kwa sio Kiswahili chetu, naenda kwa mjomba ukamba soma Qur'ani mina jini, na hatuna majini Zanzibar, tuna majini. Fulani kasugula nani? Jini, sio jini. Nazungumza hivi si kwamba nazungumza kwamba ugeni, nimezungumza hivi mpaka mjini kote, naambia mimi ni mdau wa jini na wasai wapelelezi wengi wa Somalia kutoka kwa mjini Unguja na bara wapi wanaitamka sasa hivi jini, na hata kushangilia dunia nzima, kwa sababu katika kitu kimoja kijumu kupewa sana kwamba hii umepewa sensi na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akatokea mtu akakupiga kitu hicho. Kwa ahkami tajwid ni kitu ambacho kinategemea sana, na ndio maana mwaka jana hapo Dar es Salaam kulitokea mzozo wa ikhfa shafawia na qalbu. Mmoja anasema soma tarmihim, anaambia la, mimi sisomi hivyo, mimi nitasoma tarmihim, kwa sababu kwetu kuna ambar, hakuna nini ambar. Utaenda barabarani utaambia vipi, unazo embe nini? Embe sio embe tu, embe ufumbe nini mdomo tu, usema kambe. Kwa hiyo hii ikhfa'u shafawia pamoja na iqlab, wao wanafungulia mdomo, lakini sana yastabibu ni sisi kubwa, maana ni kitu ya kubwa alitokea mpaka kubadilisha ulimwengu, ukawa leo mpaka kuna watu pale wanasoma kalla la hivyo, sisi mwana ufunge mdomo, kalla la yumbadanna fil hutama, usisome la yumba, kwa sababu kalbu inapotokea nun sakin au tanwin mbele yake kuna ba, ba na mim hashirikiani katika sifa, inageuzwa nun kuwa mim, kwa sababu mim na ba makhraja moja, na ndio maana misafu yetu yote yametoa nini? Mim. Hamuoni mim? Wewe ushakwambia kuna andishi usome m bado unafungua mdomo